Na mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ambapo kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF imemfungia miaka miwili na faini ya shilingi milioni 8 aliyekuwa kocha wa Yanga Luc Eymael. Eymael ametiwa hatiani kwa makosa mawili ikiwamo ubaguzi na udhalilishaji na tuhuma dhidi ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Mjumbe wa kamati ya nidhamu ya TFF Alex Mushumbusi amesema ameridhika na ushahidi uliotolewa dhidi ya kocha huyo na ataanza kutumikia adhabu hiyo kuanzia leo. Hata hivyo, Mushumbusi amesema Eymael ana haki kukata rufaa katika ngazi ya juu ambayo ni kamati ya rufaa ya TFF. Na mnukuu anasema, tulipokea malalamiko kutoka TFF kuhusu kocha wa Yanga Luc Eymael ambaye alitoa maneno ya kibaguzi, kiudhalilishaji na sio ya kimpira, akishambulia Yanga na TFF. Tuliwasiliana na Luc ikiwemo kumtumia hukumu dhidi yake na kumpa wito kutakiwa kuhudhuria kikao cha kamati ya nidhamu kilichoketi Agosti mosi kwenye ofisi za TFF. Aliamua kutuandikia kuwa atatuma wawakilishi wake walioko Tunisia, hivyo tukajiridhisha kuwa hakuwa na nia ya kuhudhuria kikao hicho na hivyo kuendelea na kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka, amesema Mushumbusi. Anasema tumesikiliza ushahidi na kujiridhisha, hivyo kwa kosa la kwanza ambalo ni kutoa maneno ya kibaguzi na udhalilishaji amefungiwa kujihusisha na soka kwa miezi 24, yani miaka miwili, na faini ya shilingi milioni 3, ikiwa ni kwa mujibu wa ibara ya 41 kifungu cha 13 kanuni ya udhibiti wa makocha. Kosa la pili ni kuituhumu TFF kuipendelea Simba, hivyo amepigwa faini ya shilingi milioni 5 ikiwa ni kwa mujibu wa ibara ya 53 kifungu cha pili ya kanuni za nidhamu za TFF, amesema Mushumbusi. Eymael anatuhumiwa kufanya kosa hilo baada ya mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Lipuli ambapo Yanga ilishinda bao 1-0, mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Samora mkoani Iringa. Hata hivyo, Yanga baada ya kumfuta kazi TFF walitoa taarifa ya kumchukulia hatua kali za kinidhamu kocha huyo, huku chama cha soka cha Afrika Kusini SAFA nao wakitoa taarifa ya kumfungia kocha huyo kujihusisha na mpira wa miguu nchini humo. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.